Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu unayenisikiliza, hakika ishi vile utakavyoishi, lakini ukumbuke ya kwamba kuna waja ambao ni staff wa Mwenyezi Mungu. Hao duniani wanaishi ili hali ya kwamba wako peponi. Duniani wanaishi ili hali ya kwamba wako radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama watafufuliwa katika VIP, yani watakuwa katika chini ya kivuli cha nani? Cha arshi ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa pili, shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro ambaye kwamba ameinukia katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Sehemu hii ya pili tutamzungumzia barobaro. Kuna mabarobaro ambao wameshafaulu hapa duniani, sasa na siku ya Kiyama amefaulu. Nafasi hii usiikose wewe barobaro. Huyu barobaro tunayemzungumza ni yupi? Nani ambaye kwamba ni barobaro? Barobaro ni kila mwanadamu, mwanamume au mwanamke aliye na umri wa miaka 15 mpaka miaka 40, awe ni mume au ni mke, madamu hajafikisha miaka 40, huyu ndiye barobaro. Sasa ule ubarobaro wategemea tangu ulipofikia umri hunu uliutumia katika mambo gani. Ukiulazimisha ubarobaro wako katika ibada, ukaulazimisha ubarobaro wako katika kumtii Mwenyezi Mungu, ukalazimisha ubarobaro wako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, barobaro wewe una opportunity mzuri ya kupata kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usisikitike kwa kuona kwamba basi sikuyajua mambo hayo mapema, sikufahamu, mimi liinuka na mastarehe na raha na maanasa mbalimbali. Usijali kwamba mambo hayo uliokuwa nayo, lakini badilika, wachana na mambo yote yale yasiyofaa, shikana na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi katika ibada, rudi katika qiyamu leili, rudi katika istighfari, rudi katika kuswali tahajudi, rudi katika kusoma Qur'ani, rudi katika kufunga Jumatatu na Alhamisi. Na huku siku ikifika ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakuondolea yale uliyokuwa nayo na utaipata mahala pazuri pa kivuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barobaro ni fursa kubwa sana. Barobaro ni fursa adhim. Ukisoma ndani ya Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu amewasifu mabarobaro. Ukisoma katika Surati Al-Kahfi aya 13, Mwenyezi Mungu asema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Innahum fitya, wao ni mabarobaro. Mabarobaro kama hao, amanu bi rabbihim, wamemwamini Mola wao. Hawakuweza kwenda katika ibada za kishetani, hawakwenda katika fikra za kuabudu masanamu, hawakwenda katika mambo ya maasi. Amanu bi rabbihim wazidnahum huda, tukawathibitisha katika ule uongofu walokuwa ndani yake. Miongoni mwa mabarobaro hao ni Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Walipo simama watu wa mji wake wakawa wamechonga masanamu, wanaabudu masanamu, wamejaza masanamu katika majumba yao na mahekalu yao. Nabii Allah Ibrahimu hakuweza kukubali kuona kwamba Mwenyezi Mungu Anaasiwa kwa kiasi kama hicho. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Mwenyezi Mungu atuambia katika surati Ali Imran, kumbukeni wakati Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipokuwa akimwambia babake ambaye kwamba ni Azar, babangu, hivi wewe wawachukua hawa masanamu kisha unawatengeneza kisha unawafanya ni miungu unawaabudu? Hapa tunamweleza kila barobaro ambaye ameinukia nyumbani kwao hakupata dini, akawakuta wazazi wake hawana dini, akawakuta wazazi wake si Waislamu, akawakuta wazazi wake afanya mambo ambayo kwamba hayatakikanwi. Si hoja kwamba na mimi nitayafanya yale anayoyafanya babangu, sivyo. Kuwa kama Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahimu alipomuona babake awaabudu masanamu na achonga masanamu akiuza, amwambia, babangu, vipi wewe wachonga masanamu? Vipi kisha wafanya masanamu ni Mungu? Ukisoma katika surati Maryam, Nabii Allah Ibrahim amwambia babake, babangu, inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Babangu, mimi nimepata ilmu ambayo kwamba wewe hujapata, mimi nimempata Mungu wa haki. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Mimi nimeelekeza ibada yangu na uelekeza uso wangu kwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu saba na ardhi saba. Mungu wangu ni huyo. Hanifan, ili hali ya kwamba nimejiepusha na mila zote na dini zote ambazo kwamba zaenda kinyume na dini ya Uislamu. Musliman, mimi ni Muislamu. Wama ana minal mushrikin, wala mimi si katika mushrikin. Kuna watu wasema kwamba Nabii Allah Ibrahim alikuwa si Muislamu, lakini Qur'ani yasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Hakuwa Nabii Allah Ibrahimu ni Myahudi, kabila lake si la Kiyahudi, wala dini yake ilikuwa si dini ya Kiyahudi, wala Nasrania, wala hakuwa Mnasara, wala hakuwa katika dhehebu la hawa wa Kristo. Lakini Nabii Allah Ibrahimu kana hanifan, alikuwa ni mja ambaye kwamba amejiepusha na mila za ukafiri na mila za ushirikina, amekwenda katika mila ya Uislamu alhanifia, mila ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Musliman, Mwenyezi Mungu asema alikuwa ni Muislamu. Wama kana minal mushrikin, hakuwa katika washirikina. Tuwatanguliza maneno haya kwa sababu wakati wa sasa barobaro wengi hudai, mimi babangu hakuweza kunifundisha dini, babangu hakunilea malezi ya dini, babangu hakunipeleka madrasa. Kwa hivyo si hoja kuwa kama Nabii Allah Ibrahimu, itafute haki mpaka uijue haki uweze kuifuata ile haki. Kwa hivyo barobaro ambaye alioinukia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, barobaro huyu ana nafasi kubwa kabisa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia, igtanim khamsan kabla khamsin, hebu yapatilize mambo matano kabla hujafikiwa na mambo matano. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shababaka kabla haramik, utumie barobaro wako vizuri katika mambo yatakayokukufaa hapa duniani na mambo yatakayokufaa siku ya Kiyama. Kabla haramik, kabla huja kuwa mzee, hakikisha kwamba Huu wakati wa ubarobaro umeutumia katika ibada, umeutumia katika kumabudu Mwenyezi Mungu, umeutumia katika kutumikia Uislamu. Nitakupa mifano ya mabarobaro ambao wametumia nafasi yao katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barobaro kama hawa, mmoja ni Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair ni barobaro katika mabarobaro ambao waliojitolea kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama na kupenda dini ya Uislamu. Sayyiduna Mus'ab ibn Umair ni barobaro aliyoinukia katika familia ya utajiri. Familia yake ilikuwa ni tajiri, kila aina ya starehe na kila aina ya raha ulikuwa ukiipata katika nyumba ya kina Mus'ab ibn Umair. Wanazuoni wa tarehe wanatuambia mavazi aliyokuwa akivaa Mus'ab ibn Umair ni mavazi ambayo kwamba yalikuwa hayapatikani kabisa katika mji wa Madina kwa barobaro mwingine yoyote. Lakini Mus'ab ibn Umair alipata bahati ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwenda kusikiza ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mus'ab ibn Umair akayapenda yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawa afuata maamrisho aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawa saa zote kwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alisoma Mus'ab ibn Umair, alisilimu Mus'ab ibn Umair, akawa mia katika mia uko bega na bega na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Mus'ab ibn Umair aliitwa na mamake, mamake akawa mfungia, mamake akawa mpeleka kwa majomba zake, mwambieni huyu mwanangu ataka kitu gani, nitamfanyia yote anayoyataka, lakini aepukane na Muhammad. Mus'ab ibn Umair akamwambia mamake, sikatai mama maneno yako ninaambia, lakini Muhammadun manahani atumaanina, Mtume Muhammad amenipa utulivu. Yale yote alikuwa nikizengea duniani na yapata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moyo wangu una raha, starehe zote zilizoko duniani sioni ni starehe, ila nayoyapenda ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninayempenda ni Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Sayyiduna Mus'ab ibn Umair aliamua kukimbia kwao aishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wakati mgumu, katika wakati wa tabu, katika wakati wa shida. Mus'ab alisoma mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopata wajumbe wa kutoka mji wa Madina kuja kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallama agure, atoke Maka aende Madina. Kabila la Aus na kabila la Khazraj. Mara ya kwanza, mara ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkataba na wao na akamtoa Mus'ab ibn Umair asafiri pamoja na wao mpaka Madina. Sayyiduna Mus'ab ibn Umair alipofika Madina, yeye alikuwa anaandaa Darul Hijra, anaandaa mji wa Madina ili uwe ni mji wa Uislamu. Akalingania watu katika Uislamu, na miongoni mwa sharafu na miongoni mwa fakhri na miongoni mwa raha ni kwamba Saad ibn Muadh ambaye alikuwa ni kiongozi wa Kianswar, daraja yake katika Maanswar ni sawa na daraja ya Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu katika watu wa Muhajirina, watu wa Maka. Aliuingia katika Uislamu kupitia mkono wa Mus'ab ibn Umair, akaupenda Uislamu Akashirikiana na Mus'ab kwenda naye mahali popote anapotaka kwenda kutangaza Uislamu, mpaka kipembe, kila kipembe katika mji wa Madina ukawa umeingia nini? Umeingia nuru ya Uislamu kupitia baraka ya nani? Ya Sayyiduna Mus'ab ibn Umair. Jambo ambalo kwamba latuonyesha huzuni kubwa juu ya Mus'ab ibn Umair kwamba alihudhuria vita vya Badri, akahudhuria vita vya Uhud. Katika vita vya Uhud hapo yalimfikia mauti yake. Sayyiduna Mus'ab ibn Umair akapigana na akaweza kupigwa, akakatwa mapanga na akauawa Sayyidina Mus'ab ibn Umair. Sayyiduna Mus'ab ibn Umair aliweza kutoa maneno kabla ya kufa kwake, baada ya masahaba kukimbia, asema: "Ee Mwenyezi Mungu, masahaba wako walimkimbia mtumi wako, mimi najitenga na hali kama hiyo, mimi najilinda kwa kweli na lawama hizo, sikuweko wala sikushirikiana na wao katika kule kukimbia, mimi nimebakia katika uwanja mpaka nimeuawa." Ulama wanasema, akiwemo Sayyidina Abdullah bin Abbas, kwamba aya iliyomshikia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika surati Al-Ahzab ambayo yamalizika faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Minal mu'minin, kuna katika baadhi ya Waislamu rijal, watu ambao kwamba wamekamilika katika imani yao, watu ambao kwamba wanapewa sifa ya rijal. Watu kama hawa sadaku ma ahadullah alayhi, wameyasadikisha ahadi waliomwahidi Mwenyezi Mungu kwamba tutakuabudu mpaka tufe. Sadaku, wamefanya kweli, wameyasadikisha ma ahadullah alayhi, ahadi walimwahidi Mwenyezi Mungu juu yake. Faminhum, kuna katika baadhi yao man qada nahba, alomaliza muda wake, manake ameuawa, ashakufa. Basi wanazuoni wanasema alikuwa ni nani? Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumzika Mus'ab ibn Umair, basi alikuwa na kishali, kishali kama kile kilikuwa kifupi, akamfinika na kishali kama kile kishali cha akimfiniki kichwa, akifinikwa kichwa maguu yanakuwa wazi, akifinikwa maguu kichwa kinabakia wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yakamtoka, asema mfinikeni sehemu ya kichwa, sehemu ya maguu mwekeni majani ya miti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kijana aloipenda akhera kuliko dunia, kijana ambaye kwamba alikuwa hakuna mfano wake, hakuna badali yake katika mji wa Maka, ameiacha dunia kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo tunawahimiza nyinyi mabarobaro, na nyinyi mujipambe na sifa kama hizi za kina Mus'ab ibn Umair. Mumpende Mwenyezi Mungu, muache maasia, muache machafu, mupache mambo ambayo kwamba yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Sayyidina Mus'ab ibn Umair, wakati vita vilivyochacha katika uwanja wa Badri, basi uwanja wa Uhud, vita vilivyochacha katika uwanja wa Uhud, ikatoka habari kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuawa.
Basi alikuwa akitokwa na maneno Sayyidina Mus'ab ibn Umair asema, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wama Muhammadun, hakuwa Mtume Muhammad illa rasulan, mtumi, kad khalat min qablihi rusul, wamekwisha kutangulia kabla yake mitumi, mitumi wengi wametangulia. Sasa ni wazamu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afa immata, ikiwa atakufa kifo cha kawaida, au kutila, ama tauawa katika jihadi au na maadui zake, inqalabtum ala aqabikum, mutabadilika murudi katika mashingo yenu. Ina maana mutaritadi, muache dini ya Uislamu murudi katika dini ya ukafiri. Waman yanqalib ala aqibihi, yote ambaye kwamba atabadilika arudi kwenye visigino vyake, maana katika ukafiri, falan yadhurra Allah, hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Haya maneno alikuwa akisema Sayyidina Mus'ab ibn Umair katika uwanja wa Uhud, wama Muhammadun illa rasul. Mara Jibrili naye akamteremkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamsomea wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Ikawa kuna ayati ambazo kwamba maneno yake yameafikiana ya maneno ya nani? Ya Sayyiduna Mus'ab ibn Umair, kwa sababu ya msimamo wake juu ya dini. Kwa hivyo barobaro unainisikiliza, barobaro unainitizama, barobaro unainukia wakati wa sasa, yataka ufahamu ya kuwa wewe Mwenyezi Mungu ana haja sana na wewe, na Mwenyezi Mungu ataka huo barobaro wako uutumie katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume akakwambia igtanim khamsan, yapatilize mambo matano kabla khamsin, kabla ya mambo matano. Jambo la kwanza, shababak, ubarobaro wako, kabla harami, kabla hujazeka. Tumia ubarobaro wako katika twaa, usitumie ubarobaro wako katika maasiya. Leo tunaona vijana wengi wenye kuinukia, wanainukia na usasa, wanainukia na mambo ya kisasa, hawataki kusoma dini, hawataki kwenda madaris, hawataki kutangamana na watoto wema, hawataki kutangamana na wazee wema, hawataki kuonekana katika swala za jamaa, hawataki kuonekana katika mambo ya khairi, bali utaona wako katika mambo ya shari, kiasi ambacho kwamba leo vijana wengi wanatajika katika mambo machafu, matumizi ya madawa ya kulevya. Mabarobaro wengi wanatajika katika kutumia mabangi. Vijana wengi wanatajika katika kutumia makokaine, brown sugar, vitu kama hivi. Vijana wengi wanaona kwamba wana haja na utajiri wa haraka, hata kama kwenye maasia utawakuta wako safia mbele katika mambo ya anasa. Utamuona barobaro namna alivyonyoa, namna anavyoweka nywele, yuko baidu anil Islam, yuko mbali sana na Uislamu. Na unapomwambia mbona umekuwa hivi, akwambia bana, huu ni ubarobaro bana, wacha niutumie ubarobaro wangu, nikishakuwa mtu mzima basi mimi nitaangalia mambo mengine. Sayyidina Abdullah bin Alawi al-Haddad asema, usikumu ya mashara al-ikhwani alaykum bi ta'ati ad-dayani wa innama ghanimatu al-insani shababuhu wal khusru fi at-tawani. Usikum, nausia ya mashara al-ikhwani, ndugu zangu, alaikumu, mujilazimishe bi ta'ati ad-dayani, kumtii Mwenyezi Mungu. Iyakum, na tahadharisha, antuhmilu awqatakum, Msipoteze nyakati zenu. Fatandamu, mtajuta yauman ala ma fatakum, siku moja katika muda ule uliowapita. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanadamu akishatiwa kaburini atapelekewa yale masaa yake aliyoishi duniani, masaa ambayo kwamba alikuwa akifanya ibada, masaa yale yatakuwa na nur ndani yake, na masaa yale ambayo kwamba alikuwa hafanyi ibada, masaa yale yatakuwa na kiza. Sasa wakati huo atajuta, wala yanfa'u nadamu, majuto hayatomfaa wakati kama huo. Kisha akasema jilazimisheni kutumia ubarobaro wenu, mutumie ubarobaro wenu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu usipotumia ubarobaro wako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, ule ubarobaro utakwenda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema patiliza mambo matano. Kwanza ni ubarobaro, ni huo ambao tumeeleza kwa urefu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tazulu qadama abdi yawm alqiyama hatta yusala an arba'in. Siku ya Kiyama ukishafufuliwa hauwezi kunyanyua mguu wako kwenda mbele, ima peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi, au motoni, mpaka kuulizwa masala manne. Suala la kwanza, an umrihi fima afnahu, maisha yako umeyamalizia mambo gani? Maisha yako umeyatumia katika ibada au katika maasiya? Kwa hivyo tutumieni maisha yetu katika ibada. Suala la pili atakayeulizwa, wa an shababihi fima ablahu, na ubarobaro wake ameutumia katika mambo gani? Katika umri wa ubarobaro miaka 15 mpaka miaka 40, umri huo uliotumia katika twaa au ulitumia katika maasia? Ikiwa umetumia katika twaa, sema alhamdulillah. Ikiwa umetumia katika maasia, basi jiandae na majibu ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala la tatu, wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqahu. Ukiona kwa na pesa, ulizwa pesa ulizipata wapi? Chanzo cha pesa zako umezipata wapi? Kisha nimepata kwa kurithi, nimepata kwa kufanya biashara. Swala la pili litatoka hapo hapo, wa fima anfaqahu, na muna mali umeyatumia katika kufanya mambo ya kheri au mambo ya maasiya. Kwa hivyo kuwa na pesa ni neema, na neema zaidi, neema zaidi ni kutumia pesa katika mambo ya kheri. Kwanza hakikisha pesa zako za halali, kisha uzitumie katika mahali pa kheri. Pesa zaweza kuwa za halali ukazitumia katika mahali pa shari, ama pesa ikiwa za shari kisha utumie katika mahala pa shari, basi ni kama lotoa mguu wake katika tope akaingiza katika choo, ni hatari kabisa. Kwa hivyo tupatilizeni ubarobaro wetu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallama alitangaza vita vya Uhud. Hapo kina Sayyidina Abdullah bin Umar ana umri wa miaka 13, 14, na wao wakawatamani waende katika kupigana jihadi kupeleka dini ya Uislamu mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa akataza, nyinyi watoto wadogo ondokeni. Basi asema mimi nikawa najificha ficha baina ya wale watu wazima wakiketi mwingia chini ya migongo yao, najificha ili nipate nafasi ya kwenda katika jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniona, akaniita, njoo hapa Abdullah, Ni mdogo, hufai kwenda katika jihadi. Na kuna mwenzake mmoja alikuwa amepitishwa aende kwenye jihadi kidogo, kimo chake ni kikubwa. Sayyidina Abdullah bin Umar akasema, Rasulullah, mimi ni mkubwa, na ukitaka kushuhudia kwa mimi ni mkubwa, mimi naweza kushikana mwereka na yule nikamwangusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule mwenzake akamwambia, haya, ingieni katika mwereka. Kashikana mwereka, Abdullah bin Umar akamwangusha yule mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi na wewe pia sasa wafaa kwenda katika jihadi pamoja na mimi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Abdullah bin Umar mahala ambapo kwamba tueleza, angalia vijana walivyokuwa wakipenda mambo ya kheri. Kwa hivyo vijana wetu, mabarobaro wetu, na nyinyi mjipambe katika mambo ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ajiba rabbuka min shabin laysat lahu sabwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu ona ajabu kumuona barobaro ambaye kwamba ameinukia katika ibada, hana hizi fikra za fujo fujo ambazo kwamba za maasio maasio. Yani Mungu mwenyewe huona ajabu, angalia yule kijana, wenzake saa hizi wako katika mahali pabaya, mahali pa maasi, lakini yeye yuko katika mahali pa toa, yuko mahala pa ibada. Kwa hivyo tuwahusia mabarobaro wetu kwamba muna opportunity mzuri, muwe wema hapa duniani na mukifa siku ya Kiyama mupokelewe na malaika, mupelekwe chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni kivuli cha kipekee, hakuna mfano wake. Tumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuwafikia mabarobaro wetu kuwa ni mabarobaro wazuri ambao wanaweza kufanya ibada, wakadumu katika ibada na wakaendelea katika kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya nasema salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.